So today twende tukaangalie electrical symbol ambazo zinatumika kwenye design. So hii ni table yangu ambayo kwenye electrical design utakuwa na symbol, alama ambazo utakazozitumia kuonyesha kila aina ya point. Hii ni symbol legend description, hapo ni symbol. So symbol ya kwanza tunaanza ku power installation. Power installation inakuwa na vitu vifuatavyo. Inakuwa na main distribution, ndiyo symbol yake hii hapa. Main distribution inaonekana hivi, hii ndiyo symbol ya main distribution. Ukija hapa kuna distribution board. Baada ya main inafuata distribution board, symbol yake ndio hii hapa, inaonekana hivyo. Baadaye sasa kuna 13 ampere twin switch socket outlets. Hii ndiyo socket outlet, twin socket outlet. Hii ndio symbol yake. Ukija kwenye cooker control, cooker control tunaiwakilisha katika electrical design, tunawakilisha katika design hii. Hiyo ndiyo cooker control. Ukija kwenye AC ambayo ni 20 ampere DP switch for air condition, AC tunaiwakilisha hivi katika electrical design. Alafu ukija kwenye 20 ampere tena switch for hand dryer, kama jengo lina hand dryer utafunga, symbol yake itaonekana design hii. Hii ni upande wa power installation. Ukija kwenye switch, hizi ndio tuna switch ambazo tunazo. Ya kwanza ni 10 ampere one gang one way. Kwa maana hiyo hii ndio one gang one way 10 ampere. Ukija two gang one way, two gang one way inakuwa katika mfumo huu hapa. Hii ndio two gang one way inakuwa katika design hiyo. Alafu ukija two gang, hii ni three gang 2 ampere one way, zote ni one ways zinakuwa zinaonekana katika mfumo huo. Hii ndio 3 gang one way. Ukija one way, ukija two way one gang ambayo na yenyewe ni 10 ampere, hii ndio two way one gang, hii ni two way one gang. Ukija kuna intermediate switch. Intermediate switch tunaiwakilisha katika mfumo huu hapa. Hii ndio intermediate switch, hii ndio sehemu yake. Halafu ukija two gang two way, two gang two way inakuwa katika mfumo huu hapa. Hii ndio two gang two way. Hizi ndio alama ambazo tunazitumia kuonyesha. Ukija kwenye light installation, light installation ni taa. Sasa hapa kwenye taa utaonyesha kwamba C ni taa aina gani, utaitolea maelezo kwamba hii ni taa ya power kiasi gani, ina lumen kiasi gani. Alafu ukija power ya D, ukija kwenye C, ukija kwenye D, ukija kwenye A, ukija kwenye B, hivyo hivyo utaonyesha namna gani hii taa ni taa aina gani. Alafu feni, si feni yenyewe haina maelezo mengi, utaionyesha hii ni aina ya feni. Sasa hizi ni symbol zimeshachorwa tayari. So kipengele kinachofuata, darasa linalofuata, tutaenda kuonyeshana namna zinavyochorwa hizi symbol zote, tutazichoraje. Usikose. Welcome again Electrical Train, ujifunze mambo mbalimbali. So hizi ndio symbol ambazo utakazotumia kwenye electrical design. So welcome for more.